Wasanii kutoka nchini Nigeria wanazidi kufanya mazuri kwenye game ya muziki ya Afrika. Wamekuwa wakivunja records mbalimbali. Tumekuwa tukiona kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid, kina Fireboy, Rema. Wamekuwa wakifanya makubwa sana kwenye muziki, hususan muziki huu hapa wa Afrika. Tumekuwa tukiona collabos mbalimbali kutoka kwao na wasanii kutoka nje, kina Chris Brown, kina Future wamefanya kazi na kina Tems, kina Wizkid na vitu kama hivi hapo. Sasa msanii huyu hapa mwingine kutoka nchini humo ambaye anafahamika kwa jina la ASAKE, ambaye hivi karibuni aliachia albamu yake ya Mr Money with Vibe na kuvunja records nyingi tu kwenye platforms mbalimbali za kuuza muziki duniani. Sasa albamu hiyo imefika namba 66 kwenye chart za Billboard, album bora duniani Billboard 200, na imemweka ASAKE kwenye kilele cha muda wote, kwani imekuwa album ya kwanza kutoka nchini Nigeria kuwahi kuchumpa na kukamata nafasi za juu kwenye chart za Billboard 200 kwa muda wote kwenye historia. Mbali na hivyo, wasanii kutoka nchini Marekani tayari wameshaanza kumtolea macho star huyo kutoka nchini Nigeria, ikiwa ni muda mchache tu ameingia kwenye game, ila ameanza kuvunja records mbalimbali, na wasanii kutoka Marekani wameshaanza kuomba kufanya remix ya baadhi ya ngoma zake. Lakini pia mbali na hivyo, ASAKE tayari ameshaahidi kufanya tamasha lake ambalo linaitwa Mr Money with the Vibe ambalo litaanzia huko Lagos, Nigeria na vitu kama hivyo. Ni vitu vikubwa sana wasanii wa Nigeria wanavifanya. By the way, tunaona charts, ameingia kwenye charts za US Billboard 200, amekuwa namba 60, albamu yake imeshika namba 66. Imagine, na ni msanii ambaye hana hata miaka 3 kwenye game ya muziki hapa Afrika. Una maoni gani kwenye hila hapa? Mimi naitwa Lankating na